God's grace, I'm very happy to be in your midst today.
Kwa neema ya Mungu nina furaha kuwepo hapa leo.
I have been praying to be here and God made it possible.
Nilikuwa namuomba Mungu niweko hapa, lakini leo imewezekana.
Please put your hands together for the Lord Jesus. Put your hands together for the Lord Jesus.
Shangilia Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu.
Thanks to our pastor and the social media. Hallelujah.
Tunamshukuru baba mchungaji, shukrani kwa baba mchungaji na timu ya media.
And that is the advantage of the use of the social media. We have WhatsApp, Facebook, and the rest of them.
Yes. Yes.
That's the positive use of it. It was through there that I was able to contact our daddy, and through that way we've been communicating together as if we have seen before, but we just met today. Hallelujah.
Amen. Anasema hii ndio faida ya kutumia vyema mitandao ya kijamii kwa sababu mna WhatsApp, mna Facebook. Ameweza kuwasiliana na mchungaji kama amewahi kukutana hapo kabla na hata sasa amefika hapa.
Hallelujah. And I thank God that I'm here today.
Amen.
It is unfortunate that I'll be leaving Tanzania.
Namshukuru Mungu niko hapa leo.
I've been in Tanzania for 2 years.
Yes.
I've been here for 2 years. I am a volunteer.
Atakuwepo Tanzania kwa miaka miwili.
I am a volunteer teacher from Nigeria.
Ni mwalimu anayejitolea kutoka Nigeria.
So we've been here for 2 years. Next month, we are going to complete 2 years.
Atakuwepo hapa kwa miaka miwili.
So by God's grace, by next month, we'll be leaving Tanzania. But if God wishes that I will come back, I will come back again. Hallelujah.
Amen. Anasema mwezi kesho atakamilisha miaka miwili ya kuwepo Tanzania na watakuwa na muda mfupi wa kuondoka, lakini kimpendeza Mungu, kwa neema ya Mungu atarudi tena Tanzania.
So I'm very, very happy to see all of you. Nina furaha sana.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much.